Unaitwa nani?
You're my friend.
Maria.
What is your name?
Mume wako wapi?
Where's your husband?
Mshike basi. Si wako wako?
Hold him.
Engai yai.
Oh my God.
Enino? Wako wako?
Ya kwangu we.
Mbona alikuwa mweupe sana, imekuwaje sasa hivi?
Why was she so fair-skinned? What happened now?
Eh?
Sijajua.
Mlete.
Bring her forth. This is prophetic hour.
Hujajua kwani si wako wako?
Viewers all over the world, remember someone else's prophecy is also your prophecy.
Si mkeo? Eh?
Mke wangu.
Sasa mbona unaniambia sijajua?
So if it also touches you, receive your healing and receive your prophecy wherever you are.
Kwani toka mwanzo si alikuwa vizuri? Mweupe?
Mpaka sasa hivi bado mweupe tu.
Ah, toka huko. Sema Bwana Yesu shuka.
Remember, distance is not a barrier.
Bwana Yesu shuka.
The Lord's hand is not too short that it cannot
Nahitaji mkono wako kwangu.
Nahitaji mkono wako kwangu.
touch you wherever you are. Keep connecting by faith.
Una watoto wangapi?
How many children do you have?
Watoto wawili.
Mlitakiwa muwe na watoto wangapi mpaka sasa?
How many children were you ought to have till now?
Kama wanne hivi.
Eh?
Kama wanne.
Hivi unanijua mimi nabii?
Do you know that I'm a prophet before you?
Najua.
Unajua?
Mara yake ya kwanza kufika hapa.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
It's his first time arriving here.
Ndio, ulinitabiria, ulinipa matunda ukaniambia kisha kula matunda umlete hapa.
The prophet had told her after she ate fruits,
Ulikuja hapa lini?
Nilikuja.
she must bring the husband.
Sikumbuki, lakini kama wiki, kama mwezi umeshapita sasa.
Mwezi.
Ndio.
She said it's a month now.
Mungu asaidie. Sasa mlitakiwa muwe na watoto wangapi?
Now then, you were supposed to have
Wanne.
Kwa nini hawa watoto wengine hawapo?
4 children. Why are the
Sijui.
Hamjui.
other children not existing?
Mimi najua.
I know the reason behind.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Lord Jesus.
Yesu nisaidie.
Aise, kuna kitu kinampiga huyu mwanamke.
There's something that is striking this woman.
Umemkuta, umeonana wapi?
Where have you met each other?
Wakati unamuoa ulikutana naye wapi?
Where did you meet her while you were about to marry?
Nyumbani kwao.
Eh?
Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao wapi?
Where is her home?
Na wewe unaishi wapi?
Where did you stay?
Wala city huko.
Ola City. Wakati unamuoa huyu mwanamke kuna watu walikuwa kinyume na yeye.
When you're marrying her, there were people who were
Kabisa.
Yeah?
Kweli kabisa.
against her. The lady confirms they
Hawakumtaka.
Kweli kabisa.
didn't want her.
Ndugu yangu, wacha kutulia. Kama nachoongea ni uongo unaniambia tu naongea uongo. Kama rare ni gira, nitaongeaje mwenyewe?
Do not be still and show cooperation.
Eh?
Speak out.
Hivi kuna maongezi bila mtu kuongea naye?
Is there conversation or dialogue without someone else responding?
Au unachoongea ni uongo? Tena Mungu alimuto sema.
Unaongea ukweli.
Ni kweli.
The gentleman also confirms that it's
Kweli baba.
Walitaka amuoe mwanamke mwingine.
true.
Ni kweli kabisa.
They wanted that man to marry another wife.
Yeye akang'ang'ania akasema ni huyu mweupe tu. Enake, enatonyora.
And he kept on holding on to her and saying, no, this is my
Ni kweli.
Na niye huyu nifanyeni chochote.
wife. I like her fair skinned.
Ni kweli.
Do me whatever you want.
Nikihakiki bake ijinga hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Huyu.
Ni kweli kabisa. Niliingia vita vingi sana.
Nikihakiki mimi silete mabaki kijinga kijinga. Ela.
Niliingia vita vingi sana mpaka tulihama nyumbani.
The lady confirms that had caused problems until they had to move out of that family house.
Deeper man of God, the voice of solution.
Woi!
Oh yes.
Nisema ama niendelee kuacha?
Should I speak out or leave it alone?
Ah? Ninamtumikia Mungu aliyekuwepo wakati haya yanaendelea.
Ni kweli.
I serve a God who existed while this was going on.
Wewe hujui, huyu alipigana vita vingi kabla haja kuchukua.
He fought a lot of battles before he married you.
Kwa sababu walikaa mpaka wakaunda kikao.
Ni kweli walifanya vingi
They even had a meeting.
Eh?
sana.
Kweli.
Tulifukuzwa nyumbani.
Wengine wakaanza kusema amempa nini?
They started saying, what has she given him?
Ni kweli.
Ni lazima tuende sehemu tukaangalie kwa sababu huyu sio fulani.
We must go and search because this is not
Ni kweli kabisa.
Memureka yoni yangana.
right.
Kuna kitu amemfanyia.
Ni kweli.
There's something that she did.
Hapo ndipo uharibifu, safari ya uharibifu wako umeanza.
That is where the journey of your
Ni kweli.
Walipoenda kwa mganga, huyu mganga ndio akafanya yake.
destruction began. When they went to that witch doctor, that witch doctor did what they did. It is being revealed that the source of their problems is a witch doctor, and it was through their brethren that did not want that gentleman to marry that woman.
Bahati mbaya basi kuna nyota zikikutana haziachanagi. Mko pamoja lakini ni mateso.
You're together, but
Makubwa sana.
Ni giza.
this is torment.
Mpaka sasa hivi mume wangu anaumwa sukari.
It's darkness.
Eh?
Mpaka sasa hivi anaumwa sukari.
She says that the husband has diabetes.
Haumwi.
He's not sick.
Kinachowatafuta ni shimo. Shimo lililomeza watoto wawili ambao hawapo ndio linataka kummeza na huyu.
What seeks you is a pit. The pit that has buried and that swallowed 2 children is the one that wants to swallow the gentleman.
Na nakwambia ukweli wa Mungu, hapa alika ameshakatwa TANESCO.
And I tell you,
Kweli.
everything has been cut off.
Na wewe mwenyewe umeshachoka, sometimes unatamani kuondoka tu
And you're already tired.
Ni
You even feel
ukatafute.
kweli, ni kweli kabisa.
like leaving.
Saa nyingine namtumia message mimi naondoka.
She confirms that sometimes she sends her husband a message that she
Haendi mtu hapa.
Such man of God.
wants to leave him alone. This is all due to what the brethren had done at the witch doctor's house.
Ndugu yangu, Mairoro, maisha ni kuongea.
Ni kweli.
Life is speaking.
Sasa.
Mimi nimekuja tu hapa kwa neema, wala hata sikutarajia tutakutana, wala hata simkumbuki.
I didn't expect, I don't even remember the woman.
Kweli kabisa. Wala hata
I don't even remember.
Cha muhimu tuzungumze ndugu yangu, ili maisha yaendelee.
Most imperative thing is for us to speak so that life can move on.
Piga Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
A round of applause for Jesus. Remember, the Lord reveals so that he can redeem, and whatever that is going on here is the hand and the eye of the God through his prophet.
Glory. Usiogope. Sawa eh?
Sawa.
Usi
Siogope.
Do not fear.
ogope. Nawaomba tu kitu kimoja.
Let me just ask one thing of you.
Hamwezi kupigana hii vita.
You cannot fight this battle.
Wewe ulikuwa na kiburi.
You are so proud.
Si ulikuwa unawajibu unavyotaka.
You are full of ego.
Kiko wapi? Hata huyu kaniongea mno.
Where is it? Even she spoke a lot.
Fulani tumependana.
We love each other. The Lord reveals so that he can redeem viewers all over the world.
Huwezi kupigana na mizizi wakati wewe ni tawi.
They are being revealed that the source of their problem was the witch doctor who had done and had sneered whatever they had.
Yes.
And this has caused them to lose two children in their family.
Mavi tia kiti. Sawa eh?
Haya.
Yeah? Twendeni pole pole.
Let us move gradually.
Cha kwanza, hichi kitu msithubutu kuchukua hatua ya kufanya kitu chochote.
The first thing, do not dare and make any other decision concerning this thing.
Cha pili, msameheane.
The second one, forgive each other.
Rudisha moyo kwa sababu
Restore your heart, because
wale wasiowataka ndio walioko nyuma yenu.
those who do not want you to be together are the ones who are behind all this.
Na wakati wa wao kukoma imefika.
Their end of seizure has come.
Amina.
Amina. Amina baba.
Mnanielewa ninachokisema?
Do you understand what I speak of?
Ndio
Wakati wa wao kukoma,
Imefika.
umefika.
kuwatesa
The end of their torment has arrived.
imefika. Kuna mtu sijui amevamiwa akili, yuko hapa lakini anashindana na mimi.
There's someone here who is fighting with me. They're here, but they're fighting with me.
Yaani kile anachokifanya anakuwa kinyume na anachokifanya. Hivi inakusaidia nini?
Whatever I do, they're against.
Si uondoke tu kwenye ile kanisa.
What does it help you?
Sema shetani apigwe fire.
Just leave.
Shetani apigwe fire.
Let the devil be stricken on fire.
Shindwe shetani. Mungu akubariki sana.
God bless you abundantly.
Msiogope. Hii kitu haihitaji hata kuomba, inahitaji ufundi.
Do not fear. This does not need prayers.
Unajua ufundi?
Basi.
Eh?
Najua huyu.
Unajua ufundi ile ya kushona nguo?
Do you know a tailor?
Najua.
Unajulia wapi?
How do you know?
Unasikia? Hii kitu inahitaji, maana na wao wamefanya kiufundi na mimi nitafanya kiufundi.
This needs tailorship. And now I'm molding it.
Amina baba.
I'm tailoring it.
Cha muhimu tu ni hapa. Kwanza ninyi msameheane na usiende.
First of all, forgive
Sawa.
Sawa eh?
each other and do not leave.
Sawa.
Atarudi kweli. Mimi nakwambia kweli wa Mungu atarudi.
He will come back. He will come back.
Na atafanya biashara, atashika hela.
He will be a businessman and he'll have money.
Kweli.
Amina.
Jamaa amepigwa.
He is stricken.
Anyway, atarudi sawa eh?
He'll be restored.
Taka vizuri, msamehe, alafu mkae vizuri.
Forgive him and just position yourself well.
And then mimi nitawaeleza tufanye nini kiufundi. Yaani msimguse mtu wala msimjibu mtu.
I'll tell you what to do. Expectly. Do not answer
Sawa baba.
Hii ngoma itarudi kwa mwanamke ambaye ndio source ya haya.
anyone. This will go back to the
Sawa.
Haijalishi ni nani.
sender. It's a woman who is the source of all this.
Glory to Jesus.
It doesn't matter who you are.
Yesu makofi mazuri. Atarudi.
Hallelujah.
Na kwa yaani ni kweli atabeba mwenyewe.
A round of applause for Jesus. He will, she will carry it.
Kwanza amezeeka, ngoja.
And now she's an old lady. Wait.
Nendeni madhabahuni mkamshukuru Mungu.
Go before the altar and thank God.
Hebu sema, yoyote aliyepanda mauti juu yangu,
Say, whoever has planted death upon me,
Yoyote aliyepanda mauti juu yangu,
yoyote aliyepanda madhara juu yangu
yoyote aliyepanda madhara juu
whoever has planted
ili
yangu
effects upon me, to
kuniharibia kesho yangu,
ili kuniharibia kesho yangu.
destroy my future, let them
leo ateketezwe na asirudi.